Baraza la Kazi Zanzibar, Dr. Mwinyi aanza na sura mpya 9 huku vijana wakichomoza na watatu warejeshwa. Wizara mbili na naibu mawaziri wawekwa kiporo kujazwa kulingana na mahitaji. Wapinzani wapongeza uteuzi huo na kuwashangaa wenzao wanaosusia. Habari kwa kina utapata katika ukurasa wa pili. Polisi wabaini wa Tanzania kuhusika vurugu za Mtwara. Habari kwa kina katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Atoa wachumi wachambua ATM za kubadilisha dola zitakavyozuia utakatishaji wa fedha. Habari kwa kina utapata katika ukurasa wa 4. Sasa tutakuwa na ATM ambayo inaweza kuchuja na kujua noti ambayo si halisi. Hii ni itakuwa mpya sana Ngoto. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru utapata habari hiyo kwa kina. Na naam, pengine nikupe nafasi kusoma gazeti mwingine.
Mbura, la Jiji hapa wana taarifa ya BOT yachukua usimamizi benki ya China. Habari hiyo inapatikana katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Jiji. Baraza la mawaziri Zanzibar, Dr. Mwinyi afanya uteuzi wa kihistoria, ateua mawaziri 13, wizara mbili zawekwa kiporo. Hakuna naibu waziri afichua siri msimamo wake kuvalia njuga ulipaji kodi, wateule kuapishwa hii leo. Taarifa hiyo ni katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Jiji. IGP Sirro awaumbua Tundu Lissu Lema, habari katika kurasa ya pili ya gazeti la Jiji umekuwekea hiyo. Ujenzi SGR umebakiza kilomita 61 Majaliwa. Haya, kuna taarifa hiyo pia kwa undani wake utafungua katika kurasa ya 4 ya gazeti la Jiji. Uthubutu wa JPM waipaisha Tanzania kimataifa, habari hiyo ni katika kurasa ya 4 ya gazeti hili la Jiji kwa siku ya Ijumaa ya leo. Bura kwako huko.
Asante sana. Gazeti la Tanzanite, fahari ya Tanzania, habari kubwa kabisa Novemba 20 leo ni Dr. Mwinyi atangaza baraza la mawaziri litakalomsaidia kuwaletea Wazanzibari maendeleo. Wizara mbili aziweka kiporo, asema ACT Wazalendo bado hawajapeleka majina. Habari kwa kina utapata katika ukurasa wa 3, na hapa katika ukurasa wa kwanza kuna baadhi ya mawaziri ambao wamejumuishwa katika baraza hilo. Yupo Harod Ali Suleiman, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Katiba na Utawala Bora. Yupo Simai Mohamed Saidi, waziri wa elimu na mafunzo ya amali, na Riziki Pembe Juma, waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi. Pia Dr. Khalid Mohamed Salum ambaye anakuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais, sera, uratibu na baraza la wawakilishi. Na kwa upande wa vijana yupo Masud Ali Mohamed anakuwa waziri wa TAMISEMI. Ni miongoni mwa vijana ambao wamechomoza katika baraza la Dr. Hussein Mwinyi. Tabia Mwita Maulid anakuwa waziri wa habari, vijana na utamaduni. Habari kwa kina utapata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania. IGP Sirro asema nchi yetu ni salama, ashangaa viongozi wa kisiasa wanaodai kutishiwa na kukimbia nchi, awataka warejee, awahakikishia usalama wao, ikibidi kuwapa ulinzi. Asema Mtwara iko shwari, aonya vijana wanaojiunga na kundi la kihalifu. Habari kwa kina utapata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzanite. BOT yaisimamisha bodi ya wakurugenzi benki ya China. Ukurasa wa pili wa gazeti hili utapata habari kwa kina. Majaliwa asema ujenzi wa reli ya kisasa umebakiza kilomita 61 kutoka Moro hadi Dar es Salaam. Ukurasa wa pili. Serikali yawekea mkazo utafiti kwenye sekta ya uvuvi. Habari kwa kina utapata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Tanzanite.
Nipashe wanaandika kikosi kazi, vijana sura mpya za tawala baraza la mawaziri Zanzibar, serikali umoja wa kitaifa kitendawili. Ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Bibi wa miaka 95 afariki dunia kwa kushambuliwa na mbwa. Ukomo matumizi ya vifungashio plastiki sasa Desemba 31, ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe wamekuwekea hiyo. Maroni tuhuma matukio ya kigaidi, ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Uwekezaji Simba utata mtupu. Haya, hiyo taarifa ya michezo hiyo ipo katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Nipashe. Haya.
Fahari yetu kimbilio la wananchi, habari kubwa. Sirro awaahidi wapinzani ulinzi wa Momboe, Nyalandu, Lissu na amtaka Lema kurudi nyumbani kujenga nchi. Asema aliwaandikia barua Chadema akiwataka wanaotishiwa kutoa taarifa polisi ili wapewe ulinzi, lakini hawakufika. Abainisha Mtwara na Zanzibar zipo salama. Habari kwa kina katika ukurasa wa pili. Dr. Hussein amtumbua mkurugenzi wizara ya afya na mkurugenzi hospitali ya Mnazi Mmoja katika ukurasa Wa tatu wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa kina. BOT yasimamia China Commercial Bank Limited, katika ukurasa wa tatu utapata habari kwa kina. Maji taka kupewa kipaumbele sekta ya maji, habari kwa kina katika ukurasa wa 18. Na katika ukurasa wa 18 pia utapata makala maalum, namna ya kuanzisha biashara kwa mtaji mdogo, namna ya kuanzisha biashara kwa mtaji mdogo. Rais Mwinyi atangaza baraza jipya la mawaziri, kurasa wa pili, habari kwa kina katika gazeti la Fahari Yetu, kimbilio la wananchi.
Uhuru wanasema baraza la kazi Zanzibar, Dr. Mwinyi anza na sura mpya 9 huku vijana wakichomoza na watatu warejeshwa, wizara mbili na naibu wa mawaziri wawekwa kiporo kujazwa kulingana na mahitaji. Wapinzani wapongeza uteuzi huo na kuwashangaa wenzao wanaosusia. Habari hiyo ni katika kurasa ya pili ya gazeti la Uhuru. Haya, atoa muda ACT Wazalendo kuwasilisha jina la makamu wa kwanza wa rais. Habari katika kurasa ya tatu ya Uhuru. Wachumi wachambua ATM za kubadilisha dola zitakavyozuia utakatishaji fedha. Haya.
Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kubwa, IGP Sirro aweka wazi sakata la Lissu na Lema, awataka waje kushiriki kujenga nchi, asema kama mtu yeyote anatishiwa yupo tayari kutoa ulinzi, agusia kinachojiri Mtwara. Habari kwa kina katika ukurasa wa 4. Walimu kata ya Shimbi kuishi nyumba za kifahari, katika ukurasa wa 11 utapata taarifa hiyo. Kinondoni Zanzibar, vinara wa ubakaji.